Wakati ambao wanangu wa hip hop wana uenjoy zaidi, wakati wa kusikiliza Vina Mezani, na hii leo tunao vijana wadogo sana wamekuja kutupa burudani hiyo, na ninaye hapa Fundi Kira, lakini vile vile ninaye Sun MC. Wote hawa watatupa salamu kujua ni wakina nani, wanatoka wapi, alafu mengine yataendelea, au sio? Mzee wangu, uko sawa?
Nilikuwa najaribu kuangalia. Huyu jamaa nilikuwa na mfananisha na mtu mmoja nilikutana naye Sinza.
Noma sana.
Ana rap, anatembea na speaker.
Okay.
Sasa sijui ni wewe vile vile ama sio wewe.
Yani mimi
Safi sana. Ndio unaitwa Sun MC.
Sun MC.
Mwana pale
Yeah, mimi naitwa Fundi Killer.
Fundi Kira.
Yeah, Fundi Killer.
Okay.
Fundi muuaji au?
Sawa. Ya, kwa maana ya Fundi Killer.
Yeah, fundi mmoja. Yeah, Fundi Killer.
Nikajua Fundi Kira kama neno.
Ah, Fundi Killer.
Okay. Haya, wewe sasa unazura, unatembea sana Dar es Salaam. Wewe wapi unawakilisha mtaa wako?
na kisha Mabibo.
Mabibo, karibu kabisa. Pale mwana Fundi Killer.
Ah, mimi nawakilisha Kigamboni huko.
Kigamboni.
Yeah.
Safi. Sasa leo tuko na watu wawili. Watu wamezoea kuiona meza ikiwa na watu watatu mpaka wanne.
Yeah.
Leo tuko na watu wawili. Uwanja wa kwenu. Haya, tukamue.
Yeah. Ba tuanze na muuaji. Yule fundi muuaji.
Yeah.
Fundi Killer.
Yeah. Ah, yeah.
Yeah.
Fundi Killer nao sisi nao. Yeah, Twisen. Mwalafiale.
Hey.
Sikia.
Sema 1, 2, 3, twende.
Buda. Yeah. Ah. Ilikuwa mida fulani ya saa 7 nimekaa nina stress hapo, pepa imekaba.
Hey.
Mtihani wa wewe sio haba, niko ziweki shida hapo mase na saba. Nikasema nilifresh hata TikTok niingie Insta, maana bando bado ripo. Nikaingia kucheki kwenye DM, kuna mtu kani DM afu ni mtu mzito. Akaniambia we mtoto, unajua nimecheki hizo clip, yani zote unaua. Sasa hapa kuna chansi nakupa, kesho redioni fanya uje kubutua. Mimi nikawaza yui sijamaliza, niende redioni kwenye pepa nione giza. Nikamwambia brother, sikiliza, hatuwezi tukaifanya siku pepa nkimaliza. Akanambia we kile msikia, mtihani unafanya na redioni unaingia redioni unatumia saa moja, unaenda kwenye pepa cha uoga my dear. Mimi nikawaza ila huu ndo mchongo, nkisema nisiende itakuwa ni uongo. Nikawambia hamna shida, nitakuja kesho muda gani, nyie fanya mnipe muda. Nashangaa nilivyofika, mapokezi mengi, watu wanaomba picha. Hapo sasa kuna kitu ngagundua, kumbe mimi ni saa muda wote sijajua. Mmenipa hii mic ndo nichane, kichwa kina sifa, ngoja kwanza nikibane. Hapa inabidi nizikwame, kichana nimekaa hainogi bwana, ngoja nisimame. Ni takataka hizo takataka kudata, eti na viuno zinakata.
Come on.
Sasa kaka fate lopis lokataa kukutaka enzi bado jajipa. Ni tiki tiki kamkum kamata kamgum, ni jigi jigi shikana kamkum, ukijigijigi napiga konfu.
Hey. Hey.
Sasa usidisi maana mimi hapa ndo mkuu.
Hey.
Biti lipo fresh kama nini. Hebu twende nalo mpaka chini, dumbala dumbala, yani inavochana mpaka pisi zina data na mimi sasa nipe chane baba, ndo kazi yangu hapo beteleke bamba cheza mangu mango, funge kamba fuka nyege kibangwa, ni leo ni polesi usicheze na akili yangu. Kuna pati masela, kuna pati fundi kile nina vibe la kurap na kudansi. Msijali kuhusu pisi ya zidati, yani zikivunja ungo sisi tuvunje kabati. Nini usilegeze kaza, yani kingilia unonotaki kuhadisia. Usishangae mimi, mshangae sana demu wako anayekunywa chai ya rangi na kifani na maziwa.
Hey. Let's go, son. Let's go, eh.
Yeah, okay.
Let's go, son. Let's go, eh.
Naitwa Sun MC.
Let's go, son.
Yeah, okay.
Let's go, eh. Let's go, son.
Yeah, okay.
Come on.
Ukisikia Sun MC wanaungua. Sun MC kwa Kiswazi maana yake jua. Hii ndo maana kuna paswa kutambua. Leo niko ndani ya Crown na butua.
Come on.
Watu kibao na mbele ndo naona washua. Haina noma ni AC ya baridi sio jua. Na chana MC kwa sababu ndo unajua mimi ndo lapa kipovati maskini na sio mshua. Nezo shida zimefanya ndo pesa nikajua.
Hey.
Wacha niendeleze mziki nafanya wanazingua fake MC. Leo niko juu naongeza bidii msanii.
Ni af kioo cha jamii yeah. Niko ndani leo Crown Media, napenda mziki michano so nafoka kwa hisia. Hii ni Ramadhani kama utani, namuona mbele she ana kanzo mixa kofia kichwani, ameshika chebe na yafoni amesema mziki kipaji sasa wine sendele ni starehe, bado niko ndani na chanika. Blaza nasema aliniona Sinza na spika, huwa napita kila mitaa kwa mitaa, kozi spika wagi na nisevu na njaa, sio kula tu hata kimavazi kuvaa na sabuni kuingia bafuni naoga na ng'aa, hata show show za kuperform na bar, kuingia redioni kujitambulisha star, shabiki wanakubali hawawezi nikataa, ndo maana kimba kitaa wanadondosha chapaa. Unaona balaa sasa, leo niko ndani Fundi MC na kichezea kinasa, biti nafanya navyotaka, cheki jinsi navyozima, afu nkimaliza ni washa reke disaster, ukienda mbele mindo basta, nakuja slow halafu nakuja faster. Leo hapa kaliki Mikocheni mpaka uwanja wa Mkapa, waambie Mwanza kashangia rapa. Hii ni chata namba moja, mkali wa stanza kutoka Rock City, ndo jiji la miamba, natamba niko juu ya anga, wezi ukaniroga tosa maganga hatokenda kwa waganga. Hizi flow za kijanja niko fit, wano nakubali kwa jinsi nofanya mziki siambiliki, yumo mpaka Tony 16, waambie maniga leo ndani natema madini na jamini, afu ni mimi tu, sijaja kwa gari wala boda, mimi nimekuja kwa miguu, niko mtu mmoja kama crew, ndo tuna kipaji niwe kama ngwe ama Mr Blue, yura ameshika simu ndo macho matatu, marapa tumesha shine, mwanangu amevaa viatu, suruali ni ya black, juu ni kiprova sio shati, ukitazama cha white haina noma nawe unati, ama uniachie hizi harakati, maana napenda hizi bahati, yule naye bize ndo anachati.
Yeah, let's go, let's
Yeah.
Stop. Ngoja kwanza nitambulishe jina kwa kupanga panga vina. Ninapangaga vina ambavyo huwezi kuvipima. Mimi naitwa fundi kila fundi wa kupanga vina. Ni yule boy ninayependa kuforce, nisha force chola picha kwenye maji kacholekana. Ni yule boy ambaye ninapenda peace japokuwa dakika mbili amani imetoweka. Ni yule ninayependa kuchana kuchana chana kwa sana kuchana tena unyama vina vina vyafatana na chana mpaka mchana, wanasema noma sana masela na wasichana. Ni yule mwenye pani kalikali, pani ambazo ziwezi ni hatari. Kiufupi ni pani za kufosi, nitafosi usafiri uangani wegea. Nina mpango wa kurap ni vuruge stage, nikirap ni wachanganye majaji na wakijaji wakose cha kujaji, wabaki wakisema fundi kilo na kipo na nata na biti na yache na npata utata napata umeme ukikata sitaki nataka hizo kuku na bata welete kwa fande kipondo tapata.
go.
Ni yule mwenye pani kalikali, pani ambazo ziwezi ni hatari. Kiufupi ni pani za kufosi, nitafosi usafiri uangani we. Oya, nikisema mnasema vina mda, neo vina mda basi, sema vina mda basi, oya vina mda basi, oya vina mda basi, wanangu, kwani vina mda basi?
Vina muda basi. Ah, vina muda basi. Ah, vina muda basi.
Yeah, oya, nilomba lift lini wai nafasi, nataka nka perform kwenye show ya kudansi. Afu kanijibu tupo kasi na gari kaanguka, kwani vina mda basi? Oya, kuna pisi inaringa, ukiita unakuona mjinga, na kana vimba eti sitaki mchumba, na sasa kana mimba, kwani vina mda basi?
Vina muda basi.
Oya, vina mda basi wanangu, kwani vina mda basi?
Ah, vina muda basi. Ah, vina muda basi.
Jamani, kwani vina mda basi?
Ah, kuna muda basi.
Wanangu, kwani vina mda basi?
Ah, vina muda basi.
Yeah. Wanakucheka upo nyumba za kupanga, ni sio mipango yako, ni Mungu amepanga.
Kapanga.
Sasa kazabuti afu ufunge na kamba, huku ukisema sasa kwani vina mda?
Vina muda basi.
Oya, vina mda basi wanangu, kwani vina mda basi?
Ah, vina muda basi. Ah, vina muda basi.
Oya, kwani vina mda basi?
Ah, vina muda basi.
Sani MC, kwani vina mda basi?
Vina muda basi, havinaga muda, vitu kama hivi havinaga muda, kozi najua kwa huu gwiji hakunaga muda kwenye jambo la kusizi, unaweza ukasizi ukamaliza ukapata usingizi. Hakunaga muda kwenye swala la kuchana, unaweza ukachana usiku na kuchana mchana, unaweza ukachana asubuhi Na ukadanganya, unaweza ukachana na wana na mama, unaweza ukachana na baba labda na kaka, unaweza ukachana ukitaka labda ukutaka, unaweza ukachana na masela wakadaka, unaweza ukachana dongo wamo kazi chana lasta. Vina muda basi we, vina muda mwendo kasi, vina muda treni na mabasi, zina muda lasi, zina muda mitikasi, vina muda nguo ya mitungi na mikasi, vina muda vingi, vina muda takapero, vina muda 200 paka jelo, vina muda na vitoa kando kozi ni kelo nipate pauni kabla ya kuingia sero. Vina muda basi, unaona limes zinashuka, vina muda usiku afu siku kumekucha, vina muda sasa navovuta shuka. Oya ngoja nikupe vyako mwana nione ukipasuka, niachie biti so ninate popote, mistari ya kijanja MC nadondosha wayokote, nilimfanya Mondi niga cheze yope na ndoto ni kwa tajiri ama star kadangote. Mi nachana hata nkitoka kulala, nachana kwa saruni nataka ninywe kipara, nachana kiwa dukani na wana wenye sigara, nachana tana panya ambaye anapenda kukwara, nachana tana bosi ambaye ananipa mshahara, nachana na mama ninijari kama sijala, nachana na mtu mweupe kama Manara, nachana siriazi, nachana kimasala, nachana nachana starehe, nachana na vijana wa mama wa baba na wazee, nachana hiki kipaji wacha nijitetee, nachana kama Zila, nachana kama Ngwea. Unaona nachana wana wanashangaa, wanachana Mwanza, nachana mpaka Dar, nachana nimesimama natembea au nimekaa, nachana nikiwa kitaa, nachana nikiwa baa, nachana na machizi, nachana na mama na baba, nachana hata kama nikiwa na mwaga. Mimi namwaga nini? Namwaga maji ya vyombo. Oya hiyo kweli mwanangu na sio uongo. Mimi nachana vingi, mwana nashika mkono, mimi namchana Fatuma na mchana mpaka Momo, nachana shuleni mpaka kwenye masomo, waga nachana vyombo nikiwa napiga promo, nachanaga vingi huko kitaa, waga nazichana pesa nazichana chapaa, na wachana di madua na baka na shangaa. Oya da nipe basi nitakucheki masaa, wanatoa namba kibao, mademu wengi natamani siku moja nione Millard ayo, ni ya kufata nyayo, chuki ndo sijengi na hivi vina freestyle siachi mbachao. Leo niko ndani sina utani, mkalimani utanishindanisha na nani kwa vina mezani? Oya ni mimi tu siriazi bila ya utani, napenda hip hop kozi mziki kwangu ni fani, hii inanilisha nafanya navaa na kula, na ipesa kipata sezi nkanunua chura, yani bora nikang'aka pero na mizura, dan nimekuja kutafuta soko za sura. Unaonaje? Mimi ni mjanja sobwege, afu kwa miguu bila ndege, feki ya shoboke ni mkate na viwembe, nishafanya kazi nyingi, shauza maembe, washaniona mzembe, wakasema weka tundu tukulenge, nikasubutu nijichenge, nikasema hamna sina wenge, wai niwe mzembe, miso kichawa milembe, mi ni mjanja niga na hizi ni freestyle, niko ndani na pasuka vina siakalili, napenda michano mziki tayari, shaniajiri nia ni kuwa tajiri, sombuzi kafiri, leo Ramadhani MC na pasuka sijatunga, mi ni Mkristo sijafunga, iko hivyo bwana, leo niko kwenye nyumba, lakini si mkufuru Mungu, siwezi kuyumba muumba, bazo umemaliza, haina noma kweli ndio umefanya miujiza, sema amefeli hajaitikia aliyeniona Sinza, acha nipasuke, wana wanajiuliza, wanacheka kozi ni balaa, utabaki unashangaa kwenye giza na taa. Unaona sasa navochana biti nyingi nyingi, afu ndo unamweki shilingi.
Let's go Fundi Killer, let's go, eh.
Yeah, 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 sikia.
Let's go Fundi Killer, let's go.
Oya boom, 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 no my boom kama boom tu wanangu nimekoma. Boom 600,000 stahio kuyo nitapata boom chio, ndio maana nikasoma. Oya uo mkopo niliapply kwa wakati, kuna vitu nilikosea nilijua siupati.
Hey, hey.
Mungu mwema nikapata kabahati, na kabla kupokea nikaanza mikakati eti nikipata boom kwanza ninunue nguo.
Come on.
Nguo fani za kuvaa kwenda chuo, yani nikipata boom tu wanangu mtapenda, nisi mnapenda bata kidimbwi mtaenda.
Hey,
Hilo boom nikipata nikasheshe, nitatoa hela fulani nikatafute connection.
hey.
Kolabo na Alikiba niwaonyeshe, ila boom akia Mungu ya boom sinchekeshe. Oya hilo boom sio poa, acheni niwaambie hilo boom linaboa. Ukilipata unajiona umetoboa, ila siku mbili nyingi ya tatu umepoa. Una mipango kwenye boom mpaka basi, eti nipande boda boda niache mwendo kasi ninunue na kiwanja kama nikipata chance.
Kasi.
Oya oya sasa kwani vina muda basi. Oya IFM niwaambie kuhusu boom, NIT niwaambie kuhusu boom, CBE niwaambie kuhusu boom, yani uko na UD niwaambie kuhusu boom.
Hey. Go so boom, hey. Go so boom, hey. Go so boom, boom.
Oya boom kilipata na utata utakata, najua mnanipata wanangu labata popisi sadata na tena sa kufata.
Wanangu hapo boom litakata tena pa sa bodi ya mikopo nipeni bumu rangu se hili la kwanza limekata hapa ni shadata na msosi sijapata. Wanangu mama mwenye nyumba kodi yake anaitaka.
Taka.
Nimegundua wanangu, nimegundua kumbe boom likikata tu wanangu mtajua. Hata ukificha utafichua, afu kama una piskali hapo itaanza kuzingua. Eti baby mwenzako sijasuka, hela kula tabado sijapata, fu baby kuna kitu nitakupa, waoni tushajua kama boom imekata. Utasikia mimi napenda miogo, ukiweka kachumbari mambo yanakuwa zogo. Acha ngogo we bwana mdogo, wauni tushajua kama boom lime. Hata lapcha ile kumfatafata Lisa sio tu mapenzi, nimegundua kabisa pale aliwaza ametuma 500,000 na 5,000 ya mankato hapo boom limekatoa. Niendelee ama nisiendelee?
Tuendelee.
Niendelee ama nisiendelee?
Tuendelee.
Sani MC ninasema endelea, ilo biti limejaa kama vipi endelea.
Okay, speaker, speaker. Sema speaker kitaa.
Spika kitaa.
Haya, speaker, speaker.
Spika kitaa.
Sema speaker kitaa.
Spika kitaa.
Okay, nikikupa spika kwako tona ni mzigo wepunda, ina umbo dogo na inagonga sana, inaitwa sunda, naitumia kwenye kazi ya sanaa. Kwa hiyo vunga, shabiki akisikia vesi haraka natoa mpunga. Spika ni mchongoro, nipa michongo town, ilimshawishi traveler akafanya ntimbe crown. Usiku wa Zuchu dai ilipendeza taa hizo, begani spika Global TV akanijwaga dizo, inaninyima raha kuna muda hasikiharibika na mafundi wetu wada wakuda, lakini sio siri inabamba matajiri jaribu kuniomba jicho la mamba no ni wachune chune tu wale wana miguu ya kuku bata pamoja na vitunguu. Aniokoi Mungu Baba aliyeko juu, maana shambiwa najua na niketwa sister du. Spika na faida na hasara zake, mashabiki wengi tatizo liko kwa wanawake. Moja alipenda sasa kataka ni kembe kwake, kachana vyote, tatizo ni mume wake. Walevi, hii ni hasara nyingine. Mwingine katoa buku ni chane spika lizime. Sasa mabibo mitaa ya Barcelona nilienda kuchana kakuta kadada kanashona. Nikona kazi nitaharibu, ni chane ya shone mdada, ni mambo ya aibu sio siri. Hata na bato sikujaribu, spika begani nikaanza kuondoka taratibu.
Taratibu.
Twende Mbagara, wale vijana kimakundi nikawagusa kwa michano. Ni aje kumbi kumbi, ngoja nikwambie kaka, wale ndugu wa wavungi moja kajitutumua na kunimwagia uji na kurudisha paka pande za Kimboka. Sani MC na spika mwanangu anafoka. My best kajikuta sanchoka, kaiba embe kwenye meza mkono kagoma kutoka. Yule mama kumbe Zumaridi ogopa, namwambia jamaa haya kiri kama umeokoka matatizo. Kumbe na spika lilidondoka, Zumaridi liombe anaanza kukorokocha advance. Zumaridi kapewa kaondoka, nauli hatuna na kutembea tumeshachoka. Lile tukio lilituchafulia nyota, kuna baadhi ya maeneo tukacha na kudondoka, ina noma tukamua tukajaribu posta kule kuna sehemu tajiri anagawa koka, tajiri karusha, meneja akasema toka. Yote hayo du, tunapokuwa na spika tumamua, asiyehusika nayo afu akifata nyayo nigga atakula za vichwa. Okay,
Let's go,
Story tu ya
yeah.
let's go.
Michael.
Sani.
Fikira.
Hii ni story tu ya Michael. Wanangu, hii ni story tu ya Michael. Inasikitisha hii story ya wakati kumaliza form 4. Wahitimu wengi wanatafuta kazi gani za kufanya wakiwa wanasubiri matokeo, wawe angalau wanajichanga na vipesa wanakusanya. Ya basi mimi na Michael tumehitimu, tupo mtaani tunawaza kazi gani za kufanya. Michael ndipo kapigiwa simu, huku visiwani kazi zipo tena zipo nyingi sana. Okay fresh, basi Michael akapata hiyo mishe tena, na wazazi kabidi wajulishe. Walifurahi kuona Michael anajituma na basi akamwombea hiyo mishe sije buma. Michael kaanza kujiandaa tena kwa furaha ili kuelekea kule Gosba. Ndipo ikafika saa kuanza safari, basi akasema kila goodbye. Namshukuru Mungu alifika salama, safari haikuwa chungu maana meli haikuzama. Ulipita muda yupo busy tu na kazi, na mimi mtaani nishapata cha kufanya. Ndipo matokeo yakatoka, tumefall fresh mimi na Michael, maana mwanzo tuliogopa, na mama yake Michael nikaenda kumwambia, tukasubiri kona tulipopangiwa. Baada ya kujua shule tulizopangiwa, Michael alinipigia afu akaniambia ninapanda ile meli ya Ebeneza, fanya Upitie mama kesho ni muje kunipokea. Baada ya muda fulani taarifa kuumiza moyo wangu ilisikika tena ya kutisha. MV Ebeneza imezama na abiria wote waliokuwemo wamepoteza maisha. Nilihisi kuzimia, kuchanganyikiwa, ikabidi kukimbia kwa Michael kuambia. Mama Michael alivyosikia alishiwa nguvu na ghafla kaanguka kazimia. Ndio ilibidi tumpeleke hospitali maana hali yake mbaya ilionekana kuwa hatari. Oya, ni ngumu kutafakari, mama Michael alifariki hata ghafla.
Da.
Niliumia sana kumpoteza mama, niliumia sana kumpoteza mama Michael, niliumia kumpoteza Michael, na basi katulia nikaamini hii dunia kweli psycho. Nika trace back to the history, kanza kukumbuka mpango yetu mimi na Michael tangu form 3. Nika fresh back to the memory, Michael mwenye ndoto baadaye kuiongoza hii country. Basi msiba ulizaa msiba mpya, baba yake Michael hamini kiliyomkuta. Sauti za vilio zinasikika, watu wana majonzi wanasubiri mwili wa Michael kutafutwa. Ndipo kwenye msiba baba Michael katangaza, na ili kumsikiza watu wote wakanyamaza. Baba Michael akasema nitatoa milioni 10 kwa atakayepata mwili wa Michael akiwa wa kwanza. Watu waliwasha boti, wengine makasia wanapiga tena kasi kama shoti. Watu walijaa kwenye ziwa, hawawazi msiba, wanawaza pesa walioahidiwa.
Naibiwa.
Nikiwa naendelea kusubiri mabalia, nipo tu karibu na ziwa, ninaliangalia, ninalichukia nikiwaza limemua Michael, naumia ila najikaza. Wakati naendelea kusubiri, MV Nyehunge litia nanga upande wa pili. Nilipatwa na mshtuko wa akili nilivyoona Michael akishuka kwa ile meli, sio siri. Oh, kumbe yule Michael akupanda ile meli ya Ebeneza, yani tu machale ilimcheza, mizigo ilivyojaa ya kupendwa munge, ndo maana kamua pande meli ya Nyehunge. Nikimbie nende pale nimkumbatie, no, nikimbie nende kwanza ni no, nikimbie wenda nikakuta ndiye sie. Yani niliwaza mingi, yani nusu nizimie. Mungu umenileta hii dunia nisinge au na haya, najihurumia hii dunia iliyojewa na uovu, ni tambala bovu, watu wako huku wanaangamia. Oh, kwa macho yangu mimi nilishuhudia Michael akitekwa napelekwa kwenda kwenye ziwa. Nilitapatapa ikabidi kukimbia, nikaenda msibani kujaribu kuambia. Oh, tunarudi ili kwenda kuangalia, japo hawaniamini ninachowasimulia. Oya, kwa nini dunia eti Michael tayari kawaa kwenye ziwa? Hii kumbukumbu itanitesa kwenye maisha, imefanya niamini hii dunia inatisha.
Yeah.
Watu walomua wapo bize wanadai hela eti wameupata mwili wa Michael, inatisha. Sawa Michael, nakuacha uende, hawa walimwengu umefanya siwapende, na mlaumu Mungu anafanya ni mkufuru, wenda asingekuwa wangefanya ni mshukuru.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.